Bana, waliozaliwa mwezi wa 9 na wa 10 ndio wanajiita Libra, eh?
Yeah, ndio.
Au ndio team Libra?
Sisi ndio watu wa mizani, sisi ndio tuna balance dunia.
Mizani. Okay.
Unaelewa?
Sawa sawa.
Sisi tuna balance. Yaani sisi ndio tutakiwa tuwe mahakimu mjini hapa. Unaelewa? Kwa sababu mahakimu, kwa sababu sisi ndio tunajua kubalance dunia.
Mtakiwa muwe mahakimu.
Kwa sababu unapoleta, yani sisi ni watu ambao akili zetu zimepumbuka zaidi, yani katika kubalance, kujua matukio hivi na hivi.
Okay.
Kwa hiyo
Eh bana, happy birthday bwana Lord Harry.
asante sana.
Tarehe ngapi? 5 mwezi wa 10.
5 mwezi wa 10.
Maka anavyojibomolea.
Team Libra huyu. Team Libra mwenzie ni Wema Sepetu
Team Libra. The Libra King.
Na
ambaye amezaliwa na Chibu Dangote, Zari, Queen nani,
Na kesho Kikwete.
kesho Kikwete.
Kesho
Vera
Kikwete
Kikwete
Sidika.
tarehe 10 mwanangu.
Birthday.
tarehe 10 Cameroon.
Libra wote.
Yaani unajua ni watu ambao wako very smart.
Okay. Sawa sawa.
Ukitaka kujua smart njoo kwa Sky ukutane na Cameroon. Ndio utaelewa.
Okay, sawa. Kwa hiyo tarehe 28 ndio Wema Sepetu.
Anagonga moja moja. Yeah.
Au sio?
Zari tarehe 23 na.
Yeah. So tarehe 28 siku ambayo Wema Sepetu alisherehekea siku yake ya kuzaliwa, ambapo inagongana pia na Official Lyyn. Irene naye vile vile ni siku hiyo hiyo.
Yeah.
Ni siku hiyo hiyo moja.
Yeah,
Yeah, siku moja.
Siku moja, siku moja.
the same day, au sio? Kwa hiyo alifanya sherehe ambayo kila mmoja alifanya ya kwake, by the way.
Ni element.
Wema Sepetu alifanya Elements, alafu Queen Official Lyyn alifanyia wapi? Chris, naomba uje kidogo, maana hii nataka Chris atuchukue katika matukio hizi birthday mbili tatu.
Yeah, kwa sababu
Atupeleke eneo fulani alafu nyingine tuendelee.
Unaweza ukatafuta kit kabisa, nataka uwepo kwenye hii hapa kwa sababu inakuhusu. Wakati huo kule nje huwa kipo, eh? Chris tuwepo naye kwa sababu alikuwepo.
Kupo mdau mzuri sana.
Esco yupo? Is Esco around?
Phone boy. Phone boy.
Yuko anapiga simu, anapiga simu.
Umpate saizi phone boy.
Sasa hivi anatengeneza penzi
Au mzee wa nini ile nini?
Imo.
Imo.
Ah, sasa hivi anatengeneza penzi.
Yule anaitwa Esco Mapenzi, Esco mzee wa Totos.
Anajenga pendo.
mpaka analia.
Esco mzee wa Totos.
Mpaka ana
Bado kwani bado anaendelea na simu?
nani?
Yule si aliingia chaka.
Aache. Sasa hivi kahamia nani?
Yes.
1 plus 1 sijui wa nani dash Marekani.
Marekani.
Marekani yo. Kwa Trump.
Watu wanamuua Esco.
Yuko kwa Trump sasa hivi.
Yuko kwa Trump. Haya.
Mapenzi yake yana exist lakini
Tumemuita hapa Chris Favors atuchukue kidogo kwenye sherehe hizi za hawa mastaa wa kike mjini hapa waliokuwa wanasherehekea siku hiyo.
atunyambulie kama alikuwepo.
Ilianza ya Queen. Kwa nini namuita Queen? Kwa sababu nini sijui.
Alafu wewe
Ilianza ya sasa nini sasa?
Wivu.
Sasa mbona unataka kutuharibia kipindi jamani?
nashangaa hii mara ya pili Queen.
Mbona unataka kutuharibia kipindi?
Hii mara ya pili Queen.
Hata kama nikisema tena wewe
Queen lini?
Sio jina lake Queen.
ina maana nini? Ina maana gani wewe kwako?
Nikuulize wewe unaisema.
Bwana, ngoja tumuulize mzee wa keki za taifa.
Unaumia. Kwa hiyo inakuwaje?
Maana huyu keki zake za taifa. Bwana mzee wa keki za taifa.
Haya, official Lyyn.
Mzee sijui inakuwaje?
Yeah.
Alitisha sana. Hebu ilikuwaje siku yake?
Yeah, kabisa, yes.
Alifanyia wapi kwanza, ukumbi gani?
Kuna ukumbi upo Mikocheni, though siwezi nikakumbuka jina vizuri.
Okay. Kama ukumbi wa harusi ule.
Yes. Ni ukumbi ambazo zinafanyiwa sana sherehe. Kwa
Okay.
Kwa hiyo
hivyo
Yeah.
kakodi ukumbi.
yeye alikodisha ukumbi na ukapambwa maalum kwa ajili ya shughuli yake ya birthday. Na mpaka nje kama kuna zile interviews mliona zimefanyika pale nje, yani kuna red carpet, aliweka red carpet mbili, kuna moja ilikuwa kwa ajili ya picha, nyingine kwa ajili ya interviews.
Okay.
Kwa hivyo ni mtu ambaye aliandaa shughuli maalum kabisa, na hata ndani the way ambavyo ukumbi watu nadhani waliona ile video hapa ulivyokuwa umepambwa ndani nini, yani hizo same kibao sio happy birthday hiyo lini na nini, kwa vurugu fulani hivi za Kinyamwezi zilikuwepo.
Yeah. Okay. Kama send off fulani hivi.
Yeah.
Lakini ukumbi kama ulipoa hivi, okay, ulikuwa mkubwa afu watu wachache.
Sema wamefanya birthday kipindi ambacho watu wengi walikuwa hawapo, kwa sababu unafahamu matukio yalikuwa yamegawanyika. Kuna wengine walikuwa wameenda kupanda mlima, siku hiyo kuna birthday ya Wema Sepetu, siku hiyo yeye. Kwa hivyo unakuta watu wengi isingekuwa rahisi kuwapata.
Okay.
Yeah,
Yeah.
Sasa ali trend sana kwa kuwa na mabodyguard pia.
Yeah.
Mkwara wake ulikuwaje yani alivyoingia na nini?
Well, kwanza alini surprise na nilikuja kuelewa kwa sababu najua lini ni ana hela, unajua hivyo hela za kufanya fanya fujo kama hizi waga hazimshindi.
Anazo, yani azimpi tabu.
na akasema kabisa kwenye umri wangu acha nifanye, labda nikikua baadaye ndio nitaacha.
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah. Kwa hivyo manake sisi tulianza kwanza kwenda kwa Sepetu, tukaona bado mambo hayajaanza, tukabidi tuje hapa kwa Official Lyyn. Tumefika pale Yes, bado ilikuwa mambo hayajaanza. Kwa hiyo tumefika mambo kabisa bado. Na by the way, Faima ndo alinipigia simu.
Okay, mshikaji wako.
Yes, akaniambia bwana hivi mnakuja, nikamwambia ah, kumbe ime happen fresh, basi ngoja tuje. Faima alitangulia by the way.
Okay.
Kwa hiyo tumefika pale tumekaa kidogo.
Sasa na connection yuko vizuri, uko vizuri bro.
Yuko vizuri. Si mzee wa keki.
Bwana huyu mzee wa keki za taifa.
Official lini tena hayo?
Keki zake.
Huyu mzee wa keki za taifa.
Hadi Faima yumo phone
Mwanae.
Sema sasa kwani hapa tunamzungumzia official lini?
book yake. Keki.
Mzee wa keki za taifa.
Umeona eh?
Uko vizuri.
Ray ana wivu jamani, inabidi muelewe hilo.
Sisi tunaomba hata usikie simu ya official na kupigia tu. Lakini kwa sababu wewe uko kwenye industry it's okay bwana.
Sawa.
Ehe.
Kwa hivyo tumefika pale muda kidogo tukashangaa ndo gari inaingia. Unajua ile mikwara ambayo wanaitumia Wasafi, utakumbuka kwenye 707 zile bodyguards sijui wanatembea pembeni,
Mapia yanaonekana.
Mbwembwe kama zote.
wana escort gari na nini, ndio hivyo ambavyo walifanya.
Na lini pia?
Yes, wakati anaingia.
Du.
Umeona? Kwa hivyo aliingia vile gari inaingia, kuna bodyguards kushoto na kulia wanaisindikiza gari na nini mpaka ndani.
Okay.
Fika pale kashuka, ndo hivyo watu wanampokea, akaja kufanya interviews, wakamuelekeza sehemu ya kukaa. Kwa hivyo yani amekuwa treated kama malikia.
Kuna watu wameuliza wapo kwenye shughuli ya
Aha.
Yes.
kumpokea, kumuonyesha sehemu ya kukaa, ya kwenda na nini.
Yeah.
Wanalipwa siku hiyo.
Yeah.
Wote wanakula mkwanja hao.
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa na mikwara fulani hivi ambayo sio ya kitoto.
Okay, na Faima alikujaje?
Well, Faima alikuja tu na familia yake kwa sababu alikuja na baadhi, alikuwa na Rashidon yule producer wa Rayvanny.
Okay.
Yeah, pamoja na videographer wake. Maana unajua anatembea na mavideographer wale.
Yeah.
Yes, kila tukio inabidi lile limerekodiwa. No, hakuja na bodyguards.
Okay.
Sema tu mbwembwe zao, unajua mtu kama Faima ana magauni kama manne hivi kwenye gari yani.
Siku hiyo kubadilisha.
Ya kubadilisha siku hiyo.
Yeah, yani ya kubadilisha usiku huo tu yani. Ah.
Wewe.
Wewe hata picha zake tunaona kwa kila siku anapiga nguo mpya, kila siku. Yaani Faima hana tofauti na Irene Uwoya. Kila siku yaani ana photographer kabisa kumpiga.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Magauni sufuria, kumbuka shughuli hiyo sio yake, kaalikwa. Ndo ana
Ingekuwa
Yuko vizuri.
magauni manne kwenye gari.
yake.
Yeah.
Lakini hakuyavaa lakini.
Ikiwa yake
No, ya kuyavaa naona sijui mwenyewe alibadilisha mawazo, lakini kwa sababu nilienda mimi nimeona yote magauni manne alikuwa nayo.
mapya yako kwenye
Yes.
Mapya.
gari.
Yote mapya, yani ilikuwa maalum kwa ajili ya siku hiyo.
Bro, maswali gani unauliza?
Lakini kwa bahati mbaya naona mwenyewe sijui alibadilisha mawazo akaamua kuyatumia.
Ama aliona kama amepania sana nini.
Matumizi mabaya ya nguo. Mimi nasema matumizi mabaya ya nguo.
Tunamzungumzia huyo ni mzazi wa Rayvanny.
Yeah, by the way, unaweza ukaelewa kwamba hata kama umekuja na mbwembo na mikwara gani, lazima kidogo ufuate mazingira ya shughuli.
Ndio ana fujo hizo.
Mwenye shughuli amefanya nini?
Yes.
Sasa usije ukamfunika.
Kama mwenye shughuli kabadilisha mara mbili, wewe ubadilishe mara nne, atakuwa sio sawa.
Wafu unabadilisha mara 4. Hilo nalo neno.
Sio sawa.
Yes, kweli kabisa. Yeah.
Yeah.
Unaonekana kama sio umeipania sana, au sio?
Yeah, kwa hivyo
Ila aliangalia labda alijua mwenzie atabadilisha mara 8, kwa sababu mara 8 mimi nabadilisha mara 4. Sasa alipoona hajabadilisha akaona basi ngoja nitulie.
yeah.
Alafu mwanae asije akamfunika bure.
Asije kanuna bure.
Yeye au akanuna.
Amaki hawa wanawake hawachelewi kununiana.
Akawahi kununiana, mwenzangu nimekualika ndo unanibadilisha namna hiyo. Tafadhali kutoka hapo hatuongei tena. Yeah, kweli.
Wewe.
Naelewa sana.
Alafu ile wale washikaji wao anajua mudi ya mwenzie na ndio maana aliweka pending yale magauni.
Yeah. Yeah.
Alitumia akili sana. Kwa hiyo ili happen fresh nini?
Kusema kwa nini hajabadilisha?
Chris wakati huo kamera na interview.
Well, sasa kuna vitu vingine haviwezi vikaenda hewani, yes.
Vingine private, yeah.
Kuna vitu vingine ni private.
Vingine ni deep sana.
Haviwezi vikazungumzika.
Kwa hiyo Chris tutaongea naye baadaye.
Yeah.
Au sio?
Tatuambia Cheva.
Sawa.
Hiyo tutaambia na sisi.
Yes.
Wewe utakuwepo.
Sasa baada ya hapo ilipo happen pale mkaenda kwa Wema kwenyewe.
Yes, kwanza tulichelewa kutoka pale. Shughuli pale imeisha saa 6. Unajua taratibu za kumbi za harusi mwisho ni saa 6. Yes, kwa hivyo imefika saa 6, walichelewa kidogo kama saa 6:30 hivi ndio wakawa washamaliza, ikabidi tuondoke pale tuwahi kwa Wema Sepetu. By the way,
Element kule ndo na kinawaka sa muda huo mnaoenda.
sisi tulianza kwanza kwenda kwa Sepetu kabla kuja kwa official in.
Maana tunachagua ukubwa kwa wapi?
Yes. Yes. Of course shughuli ilikuwa kubwa, ni tulidhania ingekuwa kubwa ya Wema Sepetu.
Lakini kumbe hamna.
Lakini alitudisappoint sana, to be honest.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Kwa sababu tumeenda pale tumekuta, yani nikajua labda ameichukua ile element yote maalum kwa ajili ya shughuli yake, lakini sio
Kumbe kachukua kipande tu.
No.
kipande, yani unajua kama zile appearance, unajua kama star kama alivyofanya na
Yaani kwamba Element walikuwa na shughuli yao, yeye akaenda kama appearance.
shughuli zinaendelea, yes.
Wewe ulijua kama anavyohold anavyofanyaga salamu kwamba bwana leo ni shughuli yangu ni mimi tu, Element nzima nafunga.
Anaisimamisha club. Yes, umeona.
Wengine kama bugdha fulani tulikuja pale.
Books za yes, yeah.
Umeona. Kwa hivyo ikabidi tuende kwa official. Tulivyomaliza ndo tukawa tumehamia kule sasa. Tumefika pale Wema katuweka ile siku. Unajua kaja kufika saa 9 asubuhi. Saa 2 saa 9 kuna pambazuka.
Alfajiri hiyo tayari.
Ndio anakuja, ndio anaingia.
Ndo anaingia.
Kwa hiyo wakati huo wote nini bata lingine
Mmefika saa ngapi pale?
Sisi tuko saa 7 kasoro tuko pale.
linaendelea tuna washikaji.
Mko pale.
Yes.
Bata linaendelea la Element.
Watu wanakula bata kama kawaida maisha.
Kwa hiyo kaja kama wengine walivyokuja tu Element.
Basi ndo hivyo kama umeshanielewa.
Sasa mikadi yote ile mikava yote Instagram ya nini? Kweli kapotea.
Okay. Alipofika alikujaje mkwara wake nini?
Yes. Well, kwanza wameingia.
Aje mkwala upi saa 9? Kai bwana, bwana maswali yako. Mkwala mwenyewe saa 2 saa 9 unakuja na mkwala gani? Wewe asubuhi unakuja na mkwala gani?
We
Sema yeye atuambie tu Sky aliingiaje.
Godi. Hivi unajua mic zilizokuwepo pale huo muda?
Saa 9.
Hebu tuambie.
Walikuwa wengi sana, imagine.
Saa 9.
Yes.
Ah, Ngoja nimsikize huo utamu.
Yani tukubali tukatae, tukubali tukatae, Wema ni mkubwa.
Of course, na ndio maana mlianzia kule.
Yani yes, na ndio maana hata si wenyewe tulikaa tunajua okay sawa. Unajua ingekuwa ni mbaya sana, ni mbaya sana ukapata tukio la Official Lyyn ukalikosa tukio la Wema
Hata wewe saa 10 atakuja tu. Ni
La Wema.
Sepetu. Ni dhambi afu dharau kubwa sana, kwa sababu
dhambi kwanza, hujamtendea haki. Yes, of course.
Yeah.
kwa ukubwa wake lazima watu wanatamani kujua nini kiliendelea.
Na ndio maana aliwaweka hadi saa 9.
Of course, of course. Mimi sikumia, niliumia kwa sababu nimechelewa, lakini kwa ukubwa wake of course ana haki ya kufanya hivyo.
Okay.
Anaweza kaamua chochote of course watu kwa sababu so sema to control.
Anawa control waandishi wa habari wanavyotaka.
Hapo unakosea.
Kwa sababu sisi tunataka content, tunamsubiria.
No. Lakini ndio maana mwisho wa siku nasemaje kwamba alichokifanya Sepetu ni maamuzi yake. Sisi tulitegemea kile ambacho anakiposti ndio kile ambacho angekionyesha.
Awe smart.
Lakini tofauti.
Kwa sababu alianza mwenyewe kutease Instagram, sio toka bad and bougie na nini, unajua ile mikwara.
Mikwara mingi.
Yes, tukajua sijui mara nini style za kuvaa
Bad and Bougie ni na yule nani
Nini?
ile nani?
Ni neno tu, ni neno tu.
kama style za kina Migos, si neno tu ni swag na nini. Yes.
Lina maana yake fulani hivi.
Yes.
Sijataka tu wewe umesahau Mama Terry aishaisema hilo neno bad and bougie. Ni neno la kawaida sana.
Nilidhani ni moja kati ya wale watakao kwenye do you think I was out of do you think I was out of bad and bougie?
Do you think I was left out bad and bougie?
Out of bad and bougie?
Yes.
Yeah.
Kwa hivyo tulitegemea vile, lakini imekuja shughuli ikawa kama haijapangiliwa, yani haelewi kwa sababu yes.
Yani haieleweki, haina mbele wala nyuma.
Watu wamefika, kila mtu anafika kwa time yake, kwa sababu alikuja pale, yes, Wolper alikuja, nimeona Vanessa naye kaingia kama nini. Yani tunashtuka, unajua Vanessa ni mfupi mfupi kidogo. Yani anashtuka chwap, mtu kashaingia yupo ndani.
Yeah.
Amepita wapi na
Anakwepa.
Kapita wapi tumemkosa huyu?
imekuwaje? Yes, yani imekuwaje, yani shughuli ambayo haijapangiliwa kabisa.
Yeah.
Unajua kama ni mastaa ambao wanataka tu club kula bata, ndio hivyo ambavyo pengine walifanya. Lakini Wema Sepetu anakuja kufika na Aunty Ezekiel. Na wamefika kwa sababu unafahamu mazingira ya pale Elements yalivyo, parking na nini usiku kidogo inakuwa ni shida, magari yanakuwa mengi padogo.
Padogo pale.
Washajaa.
Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo wale walipaki gari kule, maana yake walikuja na ile gari ya birthday aliopewa zawadi na auntie ile ndio alikuja nayo.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi waende kutafuta parking kule, watembee kutoka kule mpaka huku. Sasa imagine.
Mpaka wamefika kule viatu vyote vimeingia vumbi.
Yes, kwa hiyo sisi
I say.
Ile kwa sababu kamera ilikuwa inapiga juu tu.
tunakuja kushtuka, mbona watu wameshuka muda mrefu ndio tunaona. Ndio maana hata ukiangalia ile interview Sepetu amefanyiwa na waandishi haiko vizuri.
Nyinyi mlianzia katikati nadhani.
Yes, yani kila mtu anakuja kushtuka, mbona wapo huku wapo huku.
Yeah.
Wakati tushachelewa tayari. Kwa hivyo ilikuwa namna hiyo. Amefika of course hakuwa na mikwara ya kusema mikwara ya ajabu na nini.
Kwani mikwala si mzigo bro.
Kishikaji tu.
Mkwala utakuwa na kuna mzigo ule unakuwa na mkwala. Mkwala hakuwa na bodyguard.
No, amna, hakuja na bodyguards.
Asubutu.
Ile siku ile waga naye mmoja.
Amna, alikuja peke yake hiyo siku.
Okay.
Yeah.
Sasa naona wale perform kina Country Boy,
Ndugu yangu, tafute hela.
Yes, wasanii
Tafute hela, tafute hela.
Gig Money.
alikuwepo akaperform Vimani, Country Boy. Lakini vile vile tunajua tena Pierre na alikuwepo mikwara.
Nilimuona Pierre akaleta nani yake pale.
Nilimuona yeye anapiga piga kelele zake.
Yes.
Hivi jamaa bado yuko relevant?
Yupo hivyo hivyo.
Pierre, I mean, is he relevant kwamba unaweza ukamleta sehemu akahapenisha?
No.
Saizi yeye ndo anakuja tu, haja relevant kutokea wapi?
Yaani yule sasa hivi watu wanamfanya kichekesho.
Basi, hamna shughuli nyingine.
Unajua kuna vitu vingine lazima tuzungumze. Yule anafanya sasa hivi.
Yule amefanya kichekesho tu.
Yaani unajua yule anafanya kama kichekesho tu. Umeona?
Unakumbuka siku alikuwa kwenye mkutano wa CCM akasema mama, akatoa boko.
Alitoa boko ile.
Ule si kwa mtambo.
Akatoa hiyo ishakuwa.
Saizi hamna kitu pale.
Sasa hivi yani kwa hiyo watu
Yule kama Dr. Shika tu.
Alikuwa pale mpaka akataka aka overstay mpaka nani Wema akamwambia okay, naona
Basi unatupotezea muda.
yeah.
Uone alikomaa, maka alikomaa bado hataki kuondoka na kuongea ushubwada wake.
Okay, Chris, tumuulize aliyekuwepo.
Yeah.
Vipi muonekano wa Wema sasa hivi? Amepungua zaidi ya vile ambavyo nilimuona mara mwisho kabla ya pale? Yukoje sasa hivi?
Well, Wema Sepetu nimekutana naye kwenye shughuli tatu tangia ameanza kupungua pungua mwili.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka mara ya kwanza tumekutana kwenye shughuli ya Harmonize pale Serena. Kidogo alikuwa ashaanza kupungua pungua na nini.
Yeah.
Mara ya pili tumekutana pale Star Times, ndio ile siku alishindwa kuendelea na interview baada ya pressure kushuka.
Yeah.
Umeona, ukimwangalia ni mtu ambaye sasa hivi, yani unajua Wema alikuwa ni mnene. Ule unene wake alivyopunguza design, kama unaona kuna yani nyama, ukimwangalia mwili wake ulivyo, yani kuna something ina miss kwenye mwili wake. Kama ukimwangalia vizuri, yani kama
Oh, okay.
Yana vishimo vya kutosha.
the way ambavyo mwili amepunguza. Yani unajua kuna ile mwili ambayo inapungua kwa mazoezi, na yeye anasema kuna dawa ametumia.
Okay.
Kwa hiyo ina maana ameulazimisha mwili kupungua haraka kuliko kawaida.
Yeah. Mm-hmm.
Kwa hivyo nadhani pengine atarejea kwa maana ya kwamba atakuwa sawa, lakini kwa sasa hivi anavyoonekana, yani inaonekana ni mtu ambaye ameulazimisha mwili kufanyaje?
Kupungua.
Kupungua, yes.
Okay.
Oh, zile ngozi zile zime nani.
Oh.
Somehow kuna utofauti fulani unaoona kwa mtu ambaye amepungua kwa mazoezi na mtu ambaye amepungua kwa kutumia dawa vile.
Okay.
Yes.
Gari ya Nini aliyopewa zawadi mpya ile?
Yeah, ni mpya, yes.
Okay.
Haina namba, ina namba ya Vanguard.
Yeah. Asa kadi hapo chifu hajaonesha.
Yeah.
Obvious, hayo mambo yetu binafsi.
Yeah, by the way ile ni gari mpya. Ni gari mpya kwa sababu tunaangalia haina plate number nini.
Katisha lakini anti.
Yeah. Yeah.
No, urafiki wao umekuja kwa kasi. Maana kuna muda walikuwa hata wazungumzi pamoja.
Sasa hapo ndo tunapotaka kulinda heshima ya naniu.
Yeah.
Tunaoendelea na kipindi sasa.
Tunaomba sasa tu.
Tunataka kulinda heshima ya Chris. Atoke atuache wenyewe sasa tudiscuss, kwa sababu Chris Akichangia hapa anaweza akakosa hata interview zingine zote akamkataa.
Asante.
Sasa sisi ndo tunarudi. Chris haya akashatuambia kaona gari mpya, basi sasa hapa atuachie sisi. Maana hapa Chris tunaweza tukamharibia CV yake. Kwa sababu wewe endelea kuwahoji, tuachie sisi shughuli yetu.
Baba wewe endelea kuwahoji tu. Keki za taifa. Keki za taifa wewe endelea nazo. Tuachie sisi.
Sisi tuachie sasa tuzungumzie kuhusu hiyo zawadi.
Maana mimi hata kwenye interview sisogei.
Kwa sababu tunataka kujua hiyo gari itaendelea kuwepo kila siku anatembelea au baada ya muda ndo hatutaiona tena. Maana mimi mmoja hapo kiniambia hivi najua kabisa hivi sasa hivi tukitoka hapa sasa hivi kama ndo tuko chini ya ulinzi na yani nimeagizwa toka serikali kuu tumtafute Wema alipo anakokaa.
Hiyo gari haipo.
Sidhani hiyo gari, ile gari haipo.
Kwa nini?
Ah, si tunazungumzia experience.
Watu wana hela mjini.
Mimi sijakataa bro. Mimi naamini kwamba watu wana hela. Yaani naamini wana hela kwa sababu mimi nimesafiri nimetoka Manyoni bro. Umo barabarani umo ukipita kuanzia Chalinze kuja huku vitu watu wanavyoweka, afu ukija huku Dar es Salaam bro unalalamika una hela.
Vitu kwa maana nini?
Majengo, maviwanda, manini, yani ukija huku Dar es Salaam unalalamika tu una hela.
Nyumba za
Yaani niko kwenye gari, mimi nilipanda basi nikawa nimekaa upande wa dirishani kuanzia Chalinze.
Wewe ndo huna. Okay.
Yaani kumbuka Chalinze kuja Dar es Salaam viwanja vingi viko wazi, lakini vitu vilivyowekwa, investment zilizowekwa na hii serikali inayokwenda ya viwanda, unajiuliza hivi bro, watu wanavyosema kwamba hakuna hela, hivi hao wanatoa hela wapi? Yaani mji uko busy kutengenezwa, yaani watu wanaweka vitu unaona kabisa zile ni billions of money, lakini huko Dar es Salaam tunalalamika tu hatuna hela, tuna nini?
Yeah. Sasa kwa hilo nani Aunty Ezekiel anashinda kununua gari ya milioni 9 10.
Ile gari ya milioni 9, ile gari ya milioni 30 na 5 na kuendelea.
staki.
Vanguard na new RAV4 sio poti bro.
Unafikiri poti ile? Hiyo sio poti. Poti ndio upata milioni 9.
Ndio maana povu zimewatoka. Watu wana hela.
Ndio maana povu ile gari yani umeikosa kosa milioni 35. Yani huwezi kuipata chini ya hapo.
Bwana gani uzo bei ya poti?
Sijui unanielewa? Hiyo ndio imetua hapo. Sasa
Sijui unanielewa?
sijui kwanza inakuwaje kama gari ile sio yake.
Wewe bwana.
Sijui unanielewa bro. Anti katoka kufungua yani ni kitu ambacho nilivyoiona,
Nini bwana?
Sio level za IST ile.
ngoja nikwambie. Bro, nakwambia ni milioni 35 plus. Huwezi kuipata chini ya hapo. Kitu ambacho kimenijia nilipoona tu ile zawadi kwanza peke yangu. Nakumbuka ile message nilivyoiona, nilikuwa nishatoka zangu site, nishavurugwa, niko zangu nimeshapigwa vumbi huko na nimechoka, niko kitandani, ndo naingia sasa nawasha data naangalia. Nilivyoona kwanza nilicheka mpaka machozi yakanitoka. Niulize nilicheka nini? Kwa sababu sikuamini nilichokiona. Sijui hiyo nazungumzia mimi personal. Nikasemaje? Yaani anti juzi amefungua mgahawa. Kafungua mgahawa akasema nimetumia hela nyingi, sijui hivi na hivi na hivi. Nikawa najiuliza tu binafsi kwamba yani mgahawa huu umefanya sasa hivi kumbuka, sasa hivi ninavyozungumza sasa hivi hapa saa hii saa 4. Zunguka hapa anzia nani Namanga mpaka Shekilango, ndio sehemu zote za bata pale. Afu pita kwenye baa, pita parking uzione. Nilivyokuwa kuna magepu, yani magepu kwamba sasa hivi habari za hela kuchezea za mabata hizo hamna. Sasa hivi ulize anaenda Sinza tu pale, kaulize bwana nahitaji chumba, dakika 0 tunaomba nyumba ile pale. Yaani magwiji wote walikuwa wanapangishia watu pale. Magwiji wote sasa hivi hakuna gwiji anamnunulia mtu gari, hakuna gwiji wa mtu anayempangishia. Yaani je, ulizo wanazo kama akina Chibu, mamake anamnunulia mdude kama ule Tanasha, lakini sasa hivi wakina Harmonize ndo magwiji waliokuwa hivyo, lakini sasa hivi wale wote waliokuwa wanafanya shughuli hizo sasa hivi hawana.
Akina Harmonize.
Sasa nikawaza kwamba ni anti tayari juzi kafungua mgawa ndio umemlipa kiasi hicho, mara sasa hivi tena katoa kabla ya kule haijarudisha ndo katoa ile gari. Nikajua hizi drama. Kesho yake nikaiona ngoma ndo kama Chris anavyosema, ikaenda kututhibitishia umma, ikaenda mpaka ikawapeleka kule.
Yeah.
Lakini mimi ninavyoamini, sitaki kuonekana kama hater. Nazungumza watu ninavyowafahamu, nazungumzia na situation. Najua tu kwamba ile gari ilichukuliwa yadi ikafanyiwa kiki na akaambiwa bwana chonde chonde, ikirudi umeisugua hiyo utailipa, utaitengeneza. Anti akajikomiti kwamba bwana chochote kitachotokea mimi juu yangu, kama itajichubuka mimi nitairekebisha, lakini gari tutakairudisha.
Juu yangu.
Na mimi na hapa haki ya Mungu ile gari sasa hivi na iko yadi, haiko kwa Wema ile.
Iko yapi?
Sijui Unanielewa vizuri? Yaani kwa situation hii yani mimi sikatai kwa urafiki wa Wema na Aunty ulikuwa muda mrefu na birthday nyingi zimefika. Sitaki kukubali kukataa kwamba Aunty kumtunza Wema gari, kumtunza Wema gari, sina shida kwenye hilo. Lakini why kipindi hichi sio kipindi hicho? Kwamba kipindi hichi ndo yani Aunty ndo kimemchanganyia, ndo urafiki umekolea kimemchanganyia, ndo kamtunza gari kipindi hiki.
Ndo urafiki umekolea.
Hivi unajua sasa hivi kwanza nikwambie tu wale madanga wenye nguvu sasa hivi tunawahesabu. Yaani hata watatu hawafiki walikuwa wanasumbua.
Alafu wote wamefungua saluni mjini.
Sasa hivi wamebaki wote wamefungua saluni, wale magwiji yani wamebaki wanahesabika si wawili watatu. Wale zile sasa kwenda Dubai sijui wapi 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 zote wa kuhesabu.
Wa kuhesabu
Sijui unaelewa. Alafu Aunty ndo katoka jana kiki ya kumpa Wema gari. Vanguard milioni 35.
Jamani, Vanguard sio ST. Kumbukeni Toyota Vanguard.
Nasemaje? Angempa Harmonize mwenyewe na mao yake kamchukua Kiuchila kampa poti ile pale milioni 9. Juzi Diamond kwenye harusi ya nani ya mfanyakazi wake akamwambia bwana mimi natoa gari lakini angalizo, akauliza angalizo angalizo gari sizidi milioni 10 angalizo.
Kim.
Aunty katoka kwa hela ipi aliyoingiza milioni 35 kwenda kumnunulia Wema Sepetu. Sasa tusijali. Chris yupo. Ana ma interview yale mara ubalozi manini yapo. Tutaangalia ile RAV4 ipo. Maki sitakuwepo hata kibadilishwa rangi tutaiona bwana Vanguard ipo.
Lakini Godi. Inawezekana labda sponsor.
Hata kama yani sponsor huyo
Yaani sponsor kapitia kwa indirect ile.
Kwa shemeji.
Kapitia kwa shemeji.
sio kwa mwili ule, sponsor wa mwili ule sasa hivi wa Wema alikuwa sponsor wa kipindi kile. Sasa hivi hakuna sponsor kumpa Wema gari.
Kwa mwili ule.
Kwa mwili ule, ushubwada ule nani anataka sasa hivi? Sisi mimi na wewe tulikuwa kwenye gari tunakuja hapa. Tulikuwa tunasema vile vidada tulipita vilikuwa wapi pale?
Nani pa?
Si ubalozi
Kama kawaida yenu,
Nani hapa? Serena.
Serena vikawa vinavuka gari.
yani.
Gari ya mbele yetu ikawa imesimama kusimama PPF Tower. Tulikuwa tunaanza Eli akasemaje, angalia huyu jamaa akasimamisha gari mbele hivi vidada vipite, vidada vyenyewe vina nyama vina nini, kabaje hivyo.
PF
Hivyo vidada vitakuwa hiyo mizigo ya wazungu. Tukasema mtoto wewe amenona.
Wabongo wanapenda midude.
Watu wanapenda midude. Midude ndio itapewa mapira.
Tufe.
Wewe vile vishimo alivyobakia vile ngozi ile nani ampe nani Vanguard. Pale mimi ninavyokuambia sasa hivi ukimtafuta ukienda kwa Wema, ile Vanguard haipo.
Iko yani
Na nasubishie mitandao ya kijamii tunajua wale wakina Kilima Stories, wakina Juma Lokole wataanza kuipiga bana kwenye hadi hapa hii Morocco, gari hii ndio hii, watapiga picha kutofautisha. Ile gari haiko kwa Wema. Na kwa Wema kwa special alikuwa hata akipewa ile gari kuihendo ile gari hawezi.
Awe. Z.
Sisi tunamjua Wema. Sijui unanielewa? Kuihendo ile gari hawezi. Kwa hiyo mimi personally pale hakuna gari. Ile gari ilikuwa ya Kiki, hata ilikuwa anatafuta imerudishwa yadi.
imerudishwa yaje?
Na aliambiwa bwana hiyo gari ikigongwa hiyo bwana tafadhali bwana.
Ikichunwa ndio maana parking na ndio maana parking yake kutoka element pale
Hiki cha bwana hilo lote niachie mimi. Ngoma imerudi. Imeenda kupakiwa mbali, usije kaja huku kuidumbukiza huku mara umekuangua, ikaenda kupakiwa mbali.
unajua unajua imeenda kupaki wapi? Kwa Masai wa baketi
Wabaketi kule hapo akatoka kutembea mpaka Element.
hapo atakatembea paka
Ile gari bwana Aunty hawezi kumpa gari Wema Sepetu.
au jaki paka
Na kama anataka kuthibitishia likianza drama atuonyeshe kadi imeandikwa Wema Sepetu, Wema Abraham Sepetu, watuonyeshe. Na hapo bado mimi nikiona kadi nitajua imeeditiwa tu. Mimi nataka kujua gari. Mama Dangote sikapewa gari. Kila siku tunamuona kwenye eka eka zake. Mwisho nafikiri jana sijui kwenye eka eka zake tunamuona na mdude.
Yuko kwenye pira.
Yuko kwenye pira lake, yani kwamba ili dude la kwake. Diamond kila siku akirekodi, kama angelichukua yadi kila siku akirekodi, unaona jana alikuwa anakula bata kwenye swimming pool yake akaonyesha bana Tanasha dude lake limepaki pale, kwamba bana gari lake lile pale.
Lipo hilo.
Kampa gari dada yake Esma, tunamuona nayo kila siku ile lash. Kwamba bwana wewe ni gari ukipewa kila siku tutakuona nayo. Ile gari tutamuona nayo. Wema Sepetu alizoea nani ubajaji, ndio tunataka tujue.
bwana wewe
Ipo. Lakini mimi siamini. Na ndugu zetu wasikilizaji wata comment.
Anaendesha hadi ya Wema mjue.
Nani?
Hebu njoo uambie Chris, njoo, maana wanamchukulia poa Sepenga hawa.
Wema Sepetu.
Msimchukulie poa madam bwana. Madam anaendesha Harrier.
Sawa, mimi sijakataa kukulisha.
ya kukodi
Kwa hivyo sio kinyonge.
Na kwanza hiyo hali yenyewe kwake. Ngoja basi nikuulize swali.
Mmejuaje?
Ngoja subiri, ngoja nimuulize Chris,
Mmejuaje kama ya kukodi?
Sasa sisi
ngoja. Umemuona ngoja.
Mara mwisho watu timu watu wanatafuta kumchangia.
Mara ngapi umemuona na hiyo hali?
mara zote tunapokutana kwenye ma event anaendesha hiyo gari.
Wakumchangia na gari.
Hiyo ndio gari ambayo mimi naifahamu.
Yeah, ana push area.
Nyeusi.
Nyeupe no.
Ndio anaendesha Mwenyewe.
Yeah, mwenyewe.
Siku zote.
Mara zote.
Mara zote ni yes.
Yeah.
Kwa hiyo kaongezewa Vanguard.
Iko vizuri.
Yuko vizuri, sio kinyonge.
Yeah, msimchukulie poa.
Kaongezewa Vanguard.
Wewe.
Tamka hapa kaongezewa Vanguard.
Kaongezewa, kaongezewa.
Sasa kwa mujibu tunachokiona kwamba Aunty kampa, which means ni yake.
We bana. Sikiliza Godi, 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 Godi.
Wewe mwandishi wa habari lazima uzungumze hiyo. Mimi sio mwandishi wa habari, siwezi kunyimwa interview na mtu.
Godi. Kama ile Vanguard yake. Aga imetolewa, imeongezewa na hela kidogo ndio ya
Kabisa. Sasa tunachokulia Chris ndo maana nikasema Chris ndo shahidi kwenye hizo interview anazoona. Sasa namuona Dele na nani. Sasa hivi atakuwa anabadilisha.
Hadi new model. Hadi new model.
Ali ni model ipi?
Ndo hapo.
Sisi wakina Harmonize, wakina Mbosso waliokuwa nazo.
Hizo hizo.
Ndio hizo hizo. Sasa tunaona sasa hivi atakuwa anabadilisha RAV4 Aria, RAV4 Aria.
Dagia.
Haya.
Sasa nimemaliza.
Haya, urafiki huo wa nani, Aunty Ezekiel pamoja na Wema.
Nimebana jamani.
Kuna ile video ambayo inasambaa by the way, ambayo sidhani kama Maki alifanyiwa birthday mbili. Kuna ile yes, tatu
Hivi by the way, Chris hiyo gari anaendesha mwenyewe au anaendeshwa hiyo Aria?
Anaendesha mwenyewe.
Yeah, ana push mwenyewe mzigo. Kuna ile video ambayo inasambaa ambayo inaonekana
Kwani Godi, Godi.
Godi anifurahisha. Godi kanifurahisha sana.
Godi baba, swali mengi.
Yaani mimi Godi kanikata maneno.
Ngoja Sky, nimeuliza kwamba anaendesha mwenyewe anaendeshwa kwa sababu unaweza ukahaya.
Godi.
Si yeye anasema anamuona nayo mara kwa mara.
Yeah.
Sijui unanielewa. Na alafu cha ajabu, alafu nielewe kibuta.
Nakuelewa sana.
Wema ni mtu wa kiki, sawa? Hiyo hali hiyo ambayo Chris anasema anamuona nayo mara kwa mara. Kwa bahati mbaya kwa sisi tulikuwa karibu na peji yake, sijawahi kuona ikipostiwa hata siku moja. Sijawahi kumuona nayo mahakamani, sijui Chris anamuona nayo wapi. Sijawahi, maki wale kwa kiki tungeiona, yani ile my new baby. Sasa hiyo hali alipewa, sio alipewa condition.
Labda ameacha siku hizi ya mambo.
Ngoja ngoja.
We.
Labda mimi niongee kitu. Unajua kwa umaarufu alionao Wema Sepetu, hawezi kujivunia kuwa na gari kama Harrier kwa level yake.
Yeah.
Unajua kuna level za gari ambazo akiwa nazo anaweza kusema okay, yes, inaweza nikaposti. Harrier kila mtu, Shilole mwenyewe ana Harrier. Sasa utasema nini sasa?
Ila
Kwamba sio level zake. Yani anaona yuko down.
Yeah.
ndio maana hatuposti.
Yeah, anaona yeah.
Aya, asubiri apate pira la hadhi yake ndio aanze kubrag.
Jamani, hivi Aria na Vanguard ipi bei mbaya? Aria new model. Aria new model milioni 70.
Harrier, Harrier. Yeah. Yeah.
70 peke yake.
Sure.
New model.
Sasa ile simepostiwa kwa sababu ni zawadi. Ile so ni kwa sababu ni ndio, kwa sababu ni zawadi.
Vanguard milioni 30.
Ndio maana imeoneshwa.
Yani maana yake ni kwamba kwa Wema ameshaendesha mapira mengi. Mnakumbuka kuna ile Range iliyoagwa nani bandarini, sio?
Yote nayajua.
Kwa hiyo sasa hivi hizo ni vitu ambavyo vimeshapitwa na wakati.
Mimi ninachosema hivi, tushazungumza. Huu si mwezi wa 10. Interview na mazagazaga yote ya entertainment hapa zinaendelea mpaka mwezi wa 12. Katika mwezi huu mpaka 12 tutamuuliza Chris, bwana unamuonaga na Love 4 au bado imepaki natafutiwa namba, bado anatembelea Harrier? Ndio tutapata majibu. Sasa hivi tuliweke pending.
Gadi ipo.
Vanguard ipo.
Okay, haya bwana, tusubiri hiyo siku.
Tusubiri hiyo.
Nilikuwa nawauliza swali kwamba unaonekana urafiki wao umezidi kunoga zaidi. Kuna video ambayo inaonekana wakipongezana na anti ya kimbusu Wema mdomoni kabisa ile.
Da. Asante. Asante. Mimi nimeiona.
Hiyo vipi bwana?
Da. Bwana, make zile kisi zinaonekana sio za bahati mbaya.
Ama ni kawaida mambo ya wanawake, eti baby, mambo ya wanawake kubusiana hivi.
No.
Bwana, hakuna uzungu ule bwana.
Mimi hakuna friendship ya namna hiyo kwa kweli.
Hamna uzungu ule.
Hiyo ni nini sasa? I mean
Mimi binafsi sijui, labda kuna utofauti.
wako tight. By the way, sio mara ya kwanza, kuna picha nyingi sana ambazo zinaonekana
Yeah.
Na ndio maana hata walioweka wadaku walionyesha tukio hili walifanya hivyo hivyo na tukio hili
wamegusishana lips. Yeah.
Umeona
Ni
walifanya hivyo hivyo.
eh?
kawaida kwao.
Kwa hiyo mimi naweza naitafsiri tofauti. Pengine labda kuna utofauti wa urafiki. Kuna aina nyingi za urafiki.
Yes.
Unaona?
They are tight labda.
Unaona ya. Pengine kuna aina nyingi za urafiki. Kwa mimi kama mimi kuona hivyo nashangaa.
Ile ni zaidi ya normal ya urafiki wa kawaida wa mwanamke na mwanaume, mwanamke kwa mwanamke.
Umeona eh? Nashangaa. Unaona, nashangaa. Ndio maana kwangu mimi sioni kama ni kawaida.
But I think Wema ni mtu ambaye kuna picha nyingi sana ambazo tumeziona watu wakiwabusu hivyo mdomoni.
Yeah, anakuwa nadhani yuko hivyo.
Labda aishazoea.
Yeye kazoea hivyo.
Yuko hivyo. Nadhani amezoea hivyo.
Hapa bwana kwa
Amezoea hivyo. Kwa mimi sijui, labda wenzangu humu kwenye comment hapo wanisaidie. Pengine labda kuna, jamani, kuna aina labda nyingi za urafiki. Kuna aina tofauti tofauti za urafiki kati ya mwanamke na mwanamke.
Unajua bwana, ndio maana watu wanasemaga penzi kikohozi.
kujificha uwezi.
Yaani kuna vitu mtakuwa mnavifanya under roof. Mtarukaruka lakini yani kunafikia stage amwezi, mnajikuta tu he, hivi kumbe tumefanya pale hivi hivi.
Hapa. Hapa Godi.
Miau.
Kamba maziwa.
Ongea vizuri.
Paka kalamba maziwa hapa. Wao mnaelewa.
Sio kwa mapenzi yale.
Kwa sababu nafikiri kama wafuatiliaji wazuri wa Round, wafuatiliaji wazuri wa Round Up, nafikiri mnaelewa kisa cha kile cha Diana Kimagi.
Na ndio maana akampa nani Vanguard. Vyote kwa sababu tunarudia hapa, tunakuwa tunarudia.
Yani kama tunarudia tu kwamba mmoja wapo watu ambao walifanya mahusiano yasiyo mazuri kati ya Wema na Aunty. Umeona? Hizo ni tetezi.
Wanaliliana wivu wale wabinti watatu.
We don't know wanaelewa hivyo. Sasa unajua hizi kisi ndio inawezekana ikawa ya kirafiki zaidi, lakini
Bwana marafiki tumewaona ndio kwanza tumeona kwao wao.
yani iko too emotion, yani kwamba lakini kwa yani tunaiona ni kuna utofauti mkubwa sana kuiona kwamba ile kisi iko tu, yani kwamba ile mmekuta nani
Lakini silikuwa faster tu ile.
Bro, kwani kiwa faster ndio nini sasa?
Hawakugandisha bwana.
Nani?
mgando
Ule mgando ule.
Yaani hivyo katikati kabisa.
ile mgando.
Yes, yeah, wanawake mbona wanabusiana hivyo?
Wanawake, mimi sijawahi busiana na rafiki yangu wa kike hivyo bana.
Wanawake wa mjini.
Kwani wewe wa kijijini?
Eti mi serious,
Marafiki mimi najua wanapigana za huku za pembeni,
Shavuni shavuni.
mi wa kijijini.
shavuni shavuni,
Wanawake straight wanaojielewa. Amemchumu hapa, amemchumu hapa, sio mdomoni.
Kwenye cheek basi.
mdomoni baza.
Mdomoni anajua kabisa kuna kidume ndo shughuli yake kwenye mdomo. Sasa kazi ya kwanza kupeana majukumu wapi na wapi? Maana sasa majukumu, yani rafiki yako hakika anaingilia majukumu ya mpenzi wako.
Mimi bwana naijaji kabisa ile kisi.
Wao wanawake wamezoea huku na huku. Hapa pana mtu mwenye special kama atakuwa sponsor au nani.
Tena mara hizo tatu.
Ile kisi
Mara tatu.
mimi bwana katika kuona kwangu kote wenye uzungu na usiokuwa na uzungu, sijaona kisi ile inaenda direct mouth to mouth
Kwa binti wa kike.
Yaani hivyo, yani ona hivyo kabisa hivi,
kwa watoto wa kike.
hivyo midomo inagusana. Serious.
Sasa yani ile ni French kiss. Ile kiss ya mahaba. Nafunga kabisa, navaa miwani, navaa kitambaa, nafunga uso kwamba lile ni busu la kimahaba na akalijua kulipokea Wema jamani. Tagi sana. Ile jamani paka mlamba maziwa pale anahusika.
Au na lile tungesema labda alifanya vile kwa sababu kapewa Vanguard. Hata kabla hajapewa Vanguard wao walikuwa wanafanya vile. Maana unaweza kusema labda Flazi sikiliza.
Penzi kikozi kuificha kwa
Uliwezi pale wameshindwa kulificha.
sisi tunachambua tu, tuna kile tunachokiona na tunaiona kwamba kitu kile kipo very emotional.
Pale kuna zaidi ya urafiki, simple.
Pale kuna zee
Urafiki uliopitiliza.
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 Yeah, dear friend.
So wa shosti shosti.
Yes.
So shosti shosti.
Ule sio shosti shosti.
Na kile kibenteni kama kija yeye kimeshapigwa chini. Sasa hivi sijui hata kinapostiwa.
Yule jamaa wake, yule jamaa anaitwa nani? Aliyemrithi nani? Moze.
Hiyo kashapigwa chini bwana.
Sioni kama anapostiwa yule.
Ashamaliza wakati wake yule.
Kashamaliza wakati wake.
Kashapigwa chini inaonekana.
Wewe utawaweza.
Kashamaliza wakati wake.
Anyways, wewe una mtazamo gani mwana SNS? Hebu ungana nasi hapo katika sehemu ya comments ili uweze kuchangia pia mtazamo wako. Mimi ni Frederick Bundala, Skywalker, Lord Harry, AB Sky pamoja na Godfrey Rugambwa.
Na wasisahau kucomment hapo chini kutueleza kwamba ile Vanguard ya kwake kweli au kapewa tu.
Haya.
Msisahau comments jamani.
Nataka mtuambie kwamba wewe rafiki yako wa kike unaweza kumpiga busu ile. Yani ile busu kama ile kutoka kama wewe unaweza kumpiga kama. Inawezekana labda ndio mitendo yenu sisi hatujui.
Yaani wakawa malizi
Haya. Tupia comment yako na ndio hivyo. Kama hujasikiliza ile intro ya SNS, I mean ya Roundup, tunasema kwamba kwa kipindi hiki sasa hivi Roundup utakuwa ukisikiliza kwa mfumo huu hapa, au sio?
podcast.
I hope utaenjoy na utajifunza ama utaelewa zaidi sababu za kwa nini tulikuwa kimya na kwa nini tumerudi hivi, ukiangalia ile ama ukisikiliza ile episode ya kwanza kabisa ya ujio mpya wa Roundup, au sio? Hadi next time, kwa heri.